Hili si group la WhatsApp, hii ni WhatsApp channel. Hii ni feature mpya ambayo WhatsApp wameleta kwenye app yao. Kama wewe ni mtumiaji wa WhatsApp mara kwa mara, natumai utakuwa umekutana na feature hii. WhatsApp channel ni feature ambayo inakuwezesha kupata update na kuwezesha kufuatilia topic zile ambazo unakuwa interested nazo kupitia WhatsApp yako. Yaani haikuhitaji tena kwenda Google au site nyingine ili kupata habari mbalimbali. Kama unavyoona hapa, niko na taarifa zote ambazo Jamii Forum huwa wanaposti kwenye website yao. Kwa kupitia WhatsApp yangu naweza nikapata taarifa zinazopostiwa na website ya Jamii Forum kupitia WhatsApp yangu. Yaani sihitaji tena kwenda Google na kutafuta Jamii Forum ili kupata taarifa za Jamii Forum. Kama unavyoona kupitia simu yangu naweza kuzi access. Hii ni feature ambayo inakurahisishia wewe mfanyabiashara kuweza kukuza biashara yako na kuongeza kipato chako kupitia WhatsApp yako. Yaani badala ya kuposti status, kupitia feature hii wewe mfanyabiashara inaweza kukupa nafasi ya kuweza kukuza biashara yako. Katika video zilizopita niliweza kuelezea ni kwa jinsi gani unaweza kukuza biashara yako kupitia WhatsApp channel. Kama hukutazama video hizo, link ipo kwenye description, hujachelewa. Gusa link hapo na nenda kajifunze ni kwa namna gani unaweza kukuza na kuongeza kipato chako kupitia features hii mpya ya WhatsApp channel. Katika video hii nitakwenda kukuonyesha ni jinsi gani unaweza kutengeneza WhatsApp channel kwa ajili yako binafsi au kwa ajili ya biashara yako. Kama unavyoona hapa chini, hizi ni WhatsApp channel tofauti tofauti ambazo zipo. Baadhi ni za Tanzania na nyingine ni za nje ya nchi. Na mpaka sasa chaneli hizi zina watumiaji maelfu ya watu. Kwa hiyo ni features nzuri ambayo inakuwezesha wewe kuwakusanya kwa pamoja wale wote ambao wako interested na biashara yako au na topic ambazo wanazoposti na kuwa katika group moja. Utofauti wa WhatsApp channel na magrupu ya WhatsApp ni kuwa WhatsApp channel ni one way broadcasting, yani anayeweza kuposti ni yule mmiliki wa channel tu. Watu wa kawaida wanaweza kureact kwa kutumia zile emoji kama unavyoweza kuona katika mfano wa channel hii. Post ambayo imepostiwa watu wana react kupitia hizi emoji. Kwa hiyo wewe mmiliki wa channel tu ndiye utakaweza kutuma message hiyo. Lakini pia ni tofauti na WhatsApp groups, hauwezi kuona members wa channel, yani nani na nani yupo katika hiyo channel. Kwa hiyo ina very privacy, ni nzuri kuliko ma groups. Groups unaweza kupata namba ya mtu mwingine kwenye groups na ukaharibu privacy ya mtu huyo. Kwa hiyo kupitia WhatsApp channel hauwezi kuona namba hata ya mmiliki wa channel hiyo. Kwa hiyo hii ni features nzuri sana kama wewe ni mtu ambaye unapenda privacy. Lakini kwa mtu ambaye pia anapenda habari za michezo, ziko channel mbalimbali za timu za mipira. Kama unavyoona hapa, kuna channel ya Madrid nimefollow, channel ya Manchester City, channel ya Manchester United, zote nimefollow. Lakini pia kuna wanamuziki humu pia wana akaunti zao. Kwa hiyo pia unaweza kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na huyo mwanamuziki pasipo kuhama app. Yani utatumia app yako hiyo hiyo ya WhatsApp na utapata updates mbalimbali. Kwa katika video hii sasa nitakwenda kukufundisha ni kwa jinsi gani unaweza kutengeneza channel yako. Jambo la kwanza, update WhatsApp yako. Nenda Play Store, update WhatsApp yako, na baada ya kuupdate itakuwa na muonekano kama huu. Yaani ukija upande wa status hapa, hapataandikwa status, patakuwa pameandikwa update. Kama umesha follow channel yoyote, muonekano wa WhatsApp yako itakuwa imebadilika. Status zitakuwa zina muonekano huu, utascroll kutoka kushoto kwenda kulia na utapandisha juu ili kuweza kuzipata channel tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa kuna button iko hapa ambayo hii button jumlisha. Ukigusa button hii ndipo maajabu yote yatakapoweza kutokea. Ukigusa button hii kuna option mbili hapo. Ya kwanza umeandika create channel, ya pili find channel. Kama unataka kutafuta channel utagusa find channel na hapo utaweza kuona channel tofauti tofauti kama unavyoona hapa. Kwa hiyo ukigusa hapa all utaweza kupata channel zote ambazo zipo za WhatsApp. Lakini kama unataka most active channel utakuja kugusa kwenye button iliyoandikwa most active. Yaani hapa ni channel zile ambazo zina posti sana, yani ziko active sana. Kuna channel utaweza kuziona hapo. Kwa hiyo utaweza kufilter channel tofauti tofauti na utaweza kupata ile ambayo unahitaji. Lakini pia kwenye popular channel ambazo ni maarufu sana pia zitaonekana hapa, yani channel ambazo zina followers wengi obvious zinaonekana kama unavyoona hapa ya WhatsApp yenyewe, Netflix. Lakini pia hawajaishia hapo, kuna button ambayo imeandikwa new, ukitaka channel mpya ambazo zimeanzishwa hivi karibuni. Kama unavyoona hapo kuna channel ya Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan iko hapo channel yake. Kwa hiyo usichelewe, kamata fursa hii mapema. Mitandao inapokuja inafungua njia mpya ya kuweza kufanya biashara na kuweza kukuza kipato yako. Lakini kama unataka kutengeneza channel sasa, utakuja kwenye hii plus button, utakuja sehemu imeandikwa create channel. Baada ya kugusa hapo create new channel, ita pop up na kukupa maelekezo kwamba channel ni kitu gani na ina requirement gani. Kama ya kwanza hapa inakwambia kwamba anyone can discover your channel, yani channel yako, channel ni public na mtu yoyote anaweza akazitafuta akisearch au akaweza kuexplore kama tulivyoweza kuziona zile za watu wengine. People see your channel not you. Your phone number, profile picture and name aren't shown in for your followers. Naona kwamba watu wanaweza kuiona channel yako, lakini kwa hiyo kama umeridhika utagusa button ya continue, na baada ya hapo ni step fupi sana, watakwambia uweze kutengeneza kuweka channel name yako pamoja na profile picture na short description kuhusiana na channel yako. Kwa hiyo utaweza kuandika kutokana na requirement zako. Kama unafanya biashara utaweza kuandika hapo channel yako inahusiana na nini na jina la channel yako pamoja na logo yako. Kwa hiyo nitakwenda kuandika sample ya channel ambayo nakwenda kuitengeneza, nitaandika jina langu hapo na nitaandika short bio kuhusu channel yangu ni nini. Kwa kama unavyoweza Ona hapo nimeweza kuweka channel name yangu, short bio kuhusu channel inahusu nini, pamoja na picha itakayoweza kunitambulisha. Kwa hiyo baada ya hapo utagusa palipoandikwa hapa create channel. Ndani ya sekunde chache channel yako itakuwa tayari imeweza kutengenezwa. Kwa hiyo ni step moja tu ya kuweza kuandika jina lako la channel, short bio pamoja na picha, na utaweza kuona channel yako hiyo hapo. Kwa hiyo unaweza ukaposti chochote ukaandika kwenye channel yako. Na hapa juu kuna button imeandikwa channel link. Kama unataka kuipata link ya channel sasa ili uweze kuisambaza kwa watu tofauti tofauti, utakuja kugusa palipoandikwa channel link. Na hapa sasa WhatsApp wanakupa option nne za kuweza kupata link yako. Njia ya kwanza, unaweza ukagusa hii option ya kwanza na ukatuma link hiyo kwa watu wengine humu WhatsApp. Yaani nikigusa hapa nitaweza kuishare channel yangu kwenye magroup tofauti tofauti au kwenye contact ambazo ninazo. Nikigusa hapa ya pili ni share to your status, yani utashare channel link kupitia status yako. Kwa hiyo watu wataweza kuona kama unapost status nyingine. Lakini njia ya tatu, unaweza ukacopy link ya hiyo channel na ukaweza kuisambaza nje ya WhatsApp, yani ukaweza kupaste hizo kwenye message au kwenye Facebook au sehemu nyingine. Lakini njia ya nne pia unaweza ukashare, kugusa button ya share na wakaweza kukupa option mbalimbali za kuweza kushare hiyo link yako. Kwa hiyo sasa WhatsApp wamerahisisha zaidi namna ya kutumia app yao. Kwa hiyo ili kupata feature hizi usisahau ku update WhatsApp yako. Nenda sasa ka update WhatsApp yako Play Store pale na utaweza kupata features hii ya kuweza kutengeneza channel. WhatsApp channel ni njia rahisi sana ya kuweza kukuza na kukuza brand yako, kukuza biashara yako na kuweza kupata followers na kuwasogeza watu, kwani unaweza kuwasogeza watu ambao wana interest na biashara yako kwa karibu zaidi na katika njia salama ya privacy. Ni sawa na vile unakuwa na list ya email za wateja wako na unaweza kuwatumia kwa pamoja message kuhusiana na bidhaa au punguzo la bidhaa ambazo wanazitoa. Kwa hiyo kupitia WhatsApp channel ni kama groups fulani ambao unaweza kubroadcast hizo matangazo yako na watu wakaweza kuyapata mara moja na kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tumia mitandao effective ili uweze kupata faida. Kwa hiyo kupitia WhatsApp channel sasa unaweza kutengeneza pesa na unaweza kupata kipato kwa njia rahisi zaidi ya kuweza kumanage channel yako. Zipo channel tofauti tofauti za Watanzania wenzako ambao wameweza kutumia fursa hii na kuweza kukuza kwa namna moja au nyingine kazi zao. Kama huyu Salim Swagi, huyu ni mwanamuziki ambaye channel yake ina followers wengi na WhatsApp wenyewe wamesha verify kwamba ni verified channel. Lakini pia si huyu peke yake, iko hii Swahili Time, hii ni media nayo ina channel yake kama ilivyokuwa Jamii Forum. Natumai umeifurahia video hii, na kama umeifurahia video hii basi tafadhali isambaze video hii ili watu waweze kufahamu ni kwa jinsi gani unaweza kutengeneza channel na kutengeneza pesa kupitia features hii ya WhatsApp channel. Kama ni mgeni na mara kwanza unasikia sauti hii, tafadhali gusa button ya subscribe ili usiweze kupitwa na video kama hizi nitakazokuletea kupitia channel hii. Na asante sana kwa support yako na nashukuru unavyoendelea kunisupport. Sina la ziada, bye bye kwa wakati huu. Peace.